Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Nimewambia kwamba leo bwana, mimi kazi yangu ambayo nimeamka nayo ni kufuatilia hatima ya hii ndoa. Ni kufuatilia hatima ya hii ndoa. Ndoa ya Paula pamoja na Paula ambayo waliweza kutujulisha siku ya jana, yeye pamoja na mama yake kwamba bwana kuna ndoa ambayo Paula kashafunga. Na siku ya jana alikuwa anavishwa pete na mwanaume wake ambaye anaitwa Ali, ambaye asili yake watu wana shuku kwamba atakuwa ni Mwarabu, wengine Muhindi, mwingine ni Mwafrika. Kwa kila mmoja aliongea lake. Sasa nimetoka kuwaletea story kwamba ile ndoa bwana Kajala Masanja mpaka sasa hivi, toka kwenye ile post yake ya mwisho ya jana ambayo aliweza kuposta akimtakia heri mtoto wake kwamba bwana, kila la heri mtoto wangu, ukawe mke bora na sio bora mke. Unaona bwana, ile posti ndo ya mwisho. Kajala Masanja hajaposti tena chochote kuhusiana na ndoa. Hajaposti chochote kuhusiana na ndoa. Kwa hiyo hapo hivi ikanipa uwarakini kwamba kuna nini hapa ambacho kinaendelea? Mbona Kajala Masanja hajaposti chochote kuhusu ndoa? Hakuna mwendelezo wowote kuhusu ndoa. Nikapita pia kwa Paula, nikakuta pia vile vile posti yake ya mwisho ni hii ambayo iliweza kuposti, ambayo alisema asante mume wangu. Asante mume wangu, alafu akaweka pale hashtag Mrs Ali. Hashtag Mrs Ali. Hiyo ndo post yake ambayo aliweza kupost akiwa na visho pete, alafu akaja akaweka na tangazo kwamba hello babies, tukiwa tunafurahia ndoa yangu, basi msisahau kupita pale Paula's Closet kushop. Sale yetu bado inaendelea kwamba sale yetu bado inaendelea, na kwa kuwapenda na kuwajali wateja wangu, sale hii itadumu mwezi mzima. Manake sare sijui ya harusi sijui ya nini, ndo hivyo. Sasa kwenye Insta story yake mpaka sasa hivi nikajaribu pia kupita kutaka kujua kuna mwendelezo wowote kuhusiana na ile ndoa. Kwa Paula kuna mwendelezo wowote kuhusiana na ile ndoa, lakini posti zake ni hizi hizi tu za jana ambazo watu walikuwa wanampa hongera, ikawe heri inshallah anko wangu Paula, congratulations Paula, hongera sana Paula, congratulations baby, nyie shemeje tunaya tuna, ikawe heri kwako inshallah. Kwa sababu kwamba congratulations my best friend, ndege yako inakuja like surprise. Keep enjoying huba, huna baya. Okay? Hapa ngina love you too baby. We mashallah bi mzuri. Hapa naona na nini. Alafu post ya mwisho ni hii, anasema congratulations my love. Ikawe heri mke wa tajiri. Hizi ni kwenye Insta story yake. Kwa maana yake hakuna mwendelezo wa ile ndoa ambayo jana walituambia imefungwa. Kwa maana yake na sisi tunasema kama hawa wenyewe wamekosa mwendelezo, sisi ni wanani tupate mwendelezo? Na sisi tunakaa tunasubiria, huenda kuna kitu kipi ambacho kinakuja, lakini ndoa hii kidogo kuna uwarakini katika hii ndoa. Kuna uwarakini, tena uwarakini mkubwa, kwamba hapa inawezekana kukawa hakuna ndoa. Jana kuna watu baadhi walianza kustukia, kama huyu hapa anasema, madada Paula, uliniambia nisiolewe jamani, bado mdogo, mbona wewe umenisaliti wakati wewe ni mdogo wangu? Paula akaja akaweka emoji tu ya kucheka. Huyu akaja akasema Mrs Ali Hassan Maranda. Paula akaja akasema gauni la reception umeandaa lakini haya bwana. Kwa sasa kwamba movie mpya hii au nini? Huyu akaja akasema hii movie inaitwaje? Kwa sasa kwamba kapike iftari mama, kapike iftari mama na uji. Huyu akaja akasema kwamba ni uambasada au movie. Kwa sasa kwamba tangazo la nguo full stop. Kwa sasa kwamba mashallah, tumeweza bila vita. Huyu akaja akasema ila Waislamu mna raha kwelikweli, unaolewa mwezi, mnaachana mnarudiana tena. Huyu akaja akasema kitendo cha kukosa bando siku moja narudi online mara wa Paula kaolewa, hongera kipenzi kwa hatua kubwa. Huyu akaja akasema kwa hiyo Paula leo unadinywa. Jamani, watu ni wajinga hii dunia. Wanachowaza ni mapenzi tu. Mwingine pia akaja akasema hongera sana Paula, hatua kubwa umeifanya ise. Kwa saa kwamba mashallah. Mwingine akaja akasema hii movie au video, ila sawa, uko poa sana, uko moto. Kwa Sasa kwamba Kajala hapo pia mimi sielewi posa ilitolewa kwa Harmonize ama kwa nani, sababu mtoto amekuwa na baba wengi hata basi. Mwingine akaja akasema kwamba sasa utulie, punguza mitandao, shule sio lazima kama haipandi. Wangapi mama ntilie, tabia nzuri, wewe elewa kinachokupeleka. Anasema pia mamako akuache, sio kila saa kuwa makalioni kwako, aache ujenge nyumba yako mwenyewe. Akidondoka ni wewe ndo wa kutoa ushauri mwingi, kwani yeye mwenyewe kaanguka kila mahali. Lakini pia acha marafiki wasiokuwa na faida, na pia watu watakushangaa, ni Paula yule kweli. Anasema Kajala, mwache mtoto akue, Mungu kakufungulia. So huu ni ushauri mbalimbali wa watu. Kwa sababu kwamba congratulations Paula, all the best in your marriage. Kwa sababu kwamba Paula mama, kwani umebadili namba? Mbona sasa hivi kwenye simu yako sikupati? Au mbona hukuniambia mapema kama unaolewa? Mwingine akaja akasema kwamba hakuna kitu hapo, upepo mnatafuta. Akaja akasema hiyo nyimbo itakuwa ni moto. Kwa sababu kwamba umependeza sana, ila tunaijua hiyo. Akaja akasema umetuachia comment aise. Kwa mara ya kwanza by the way Paula pia ameweza kuachia comment zake watu waweze kujibu ambafai pale, kwa sababu ni mtu wa kufungia comment sana. Kwenye Instagram yake anasema toka mamake amemfungulia Instagram, alikuwa si mtu wa kufungua comment. Huyu akaja akasema maisha yanaenda kasi sana ise. Kwa sababu kwamba Mabruk Paula Mwaya, ukamtunze mumeo, usinune hata kidogo kama alivyosema Anko Juma Lokole. Sasa kwamba mashallah ikawe heri kwenu. Hongera sana dada Paula, nimekupenda bule. Sasa kwamba kwenu kuna dirisha hilo, kweli Paula. Hapa ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha kwa Paula. Nyie sijui mna maoni gani hapo, weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.